Yoyote mtendaji wetu atakayebainika anahusika kwa njia moja ama nyingine kushirikiana na wahalifu, huyo mfanyakazi tumpate haraka iwezekanavyo na hatua zichukuliwe. Haiwezekani. Kuna wengine tunazo taarifa wanakuwa wakitoa michongo. Leo tumekuwa taasisi mbalimbali zilizo za kiserikali na zile ambazo si za kiserikali, kila mmoja anathamini. Tunaona NGO mbalimbali zimeundwa kwa ajili ya kusapoti upandaji wa miti na kuimarisha mazingira yetu. Leo miongoni mwetu sasa iwe ni sababu ya kuona kwamba hujuma kama hizi zinazotendeka. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mkurugenzi, hilo tuendelee kuliangalia. Likibainika hao wapo, hatua zichukuliwe. Nasema wazi, mali asili yoyote Zanzibar ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, chini ya Idara ya Misitu, ambayo itasafirishwa pasina kuwa na kibali cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kinachotambulika, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Hii itatusaidia kwa sababu mali ya wizi mara nyingi haiandikiwi cheti. Leo gari hili saa 8 za usiku, mali asili yenyewe inakataza sheria ya mali asili, hauruhusiwi kusafirisha mali asili wakati wa usiku. Leo unapoliona gari saa 8 za usiku linahamisha mali asili kama hizi au rasilimali kama hizi, maana yake nini? Hapataki jibu lingine. Jambo la kwanza, limetenda kosa kwa kusafirisha mali asili au rasilimali hizi za misitu muda ambao si sahihi, lakini jingine hamna kibali chochote. Kwa hiyo mkurugenzi, faini kwa mujibu wa sheria tandika, hakuna kuangalia nyuma. Ndo maana yake hiyo. Na kuhusu magogo ambayo yamekamatwa, yale ambayo yashamaliza muda wake, yashamaliza kesi zake, hatua zichukuliwe kuziokoa fedha za serikali ziendelee kusaidia eneo lingine kupunguza hiyo hujuma ambayo athari kubwa ambayo imetokea. Kuhusu magari ya ng'ombe, kama ambavyo sema sheria inasema hakuna kutoa gari, gari zishafika, hizi zitumike kwa mambo mengine, na ambazo zitabainika, kwa mfano zitaka kuonekana kama zinaweza kuuzwa, ziuzwe kwa mujibu wa sheria inavyotuongoza.